mpangilio.
Wakulima na wachuuzi wa bidhaa za shambani katika kaunti ya Kiambu sasa wanatarajiwa kunufaika na ujenzi wa mabohari ya kuhifadhi mazao ya shambani. Ujenzi huo utakaogharimu mabilioni ya fedha unatarajiwa kuboresha uchumi wa eneo hilo kwa kuwaletea faida zaidi wakulima na wachuuzi wa mazao ya shambani katika soko la ndani na nje ya nchi. Kulingana na afisa mkuu katika Wizara ya Biashara, Utalii na Viwanda kaunti hiyo ya Kiambu, Nancy Gishungwa, mbali na kuzidisha umri wa mazao ya shambani, mradi huu utafungua nafasi nyingi za ajira kwa wakazi wa Kiambu.
We as the County Assembly of Kiambu, we are committed to support and to implement any policy that is going to attract investors, all things that pertains to legal and implementation of such, we shall expedite the exercise.
It will give us space because this is for SMEs. And I'm happy because right now it's all about SMEs. I'm happy because SMEs will be able to get space where they can bring their produce, where they can bring their products at a reasonable price.
We're looking at targeting farmers who want to store their produce before they access the market. Apart from that, distribution centers, and above all also foreign direct or other global companies that want to come and set up within in Kenya and within Kiambu County.
There has been a clear requirement for well-planned spaces, industrial spaces, warehouses in particular like this, where people can come in and either take a ready-built space or have a space built for their own requirements with a long-term lease.
This is a development, logistics and warehousing park that is focused on small and medium enterprises, SMEs, making sure that we have right-sized solutions for businesses that need to grow and expand.
Kwingineko, bunduki moja inayoaminika kutumika katika kutekeleza